Bwana, mkataba wa Morrison ndani ya Simba umesaliwa muda usiozidi miezi mitatu na mabosi wa klabu hiyo wamemsimamisha kwa kudai kutoroka kambini kwa kuruka ukuta pamoja na kufanya vituko vingine kambini. Lakini sasa wanaambiwa habari za uhakika zinasema mgana huyo aliondoka kwa kuwakera wanayanga anarejea tena kunako klabu hiyo ilomleta nchini baada ya matajiri wa klabu hiyo kumweka mzigoni ama kumwekea mzigo wa maana ili kunasa saini yake. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa habari za kuaminika kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa vigogo wawili wakubwa wa klabu hiyo wameungana kuanzisha vita ya kumbeba Morrison kwa kumwekea mezani dau zito na tayari jamaa amewajibu. Anasema sina tatizo kurejea Yanga. Lakini pia kupitia gazeti la Mwanaspoti linajua kwamba Simba wamenasa mchongo huo wa wikendi hii, na wikendi hii walikutana jijini Dar es Salaam kujadili ishu hiyo pamoja na mwenendo wa klabu yao. Sasa Morrison katika mkataba wake na Simba umebakiza siku 90 sawa na miezi mitatu, huku hatua ya mazungumzo ya mkataba mpya yakikwama muda mrefu, na sasa hatuna mbaya ni kwamba ana kesi ya utovu wa nidhamu na wekundu hao. Itakumbukwa akiwa na Yanga, Morrison aliondoka kwa utata mkubwa kisha kesi yake kufika mpaka mahakama ya michezo CAS na mchezaji huyo kuwabwaga mabosi wa Yanga. Matarajio hayo ama matajiri hao wawili ambao wamepiga stori na gazeti la Mwanaspoti, anasema majina yao pia kutaka kutajwa, wamekubaliana kwamba wapambane kumchukua wakitaka ufundi wake bila kujali vurugu zake. Habari ambazo pia gazeti hilo zinazifahamu na kuwa na uhakika nazo kwa 100% ni kwamba Morrison ameahidiwa ofa nzito ya dola 100,000, dola 100,000 sawa na shilingi milioni 230 kama ada ya usajili, na tupo ambapo matajiri hao kila mmoja akichanga dola 50,000 sawa na shilingi milioni 115. Ofa hiyo imemshtua upande wa mchezaji huyo, ambapo tayari wameshajibu kwamba wamekubaliana na wanasubiri kuona kipi Simba wataamua katika mashtaka yao. Mbali na dau hilo, mshahara wake ameandaliwa atachukua dola 8,000 sawa na shilingi milioni 18, sawa na kiasi ambacho alilipwa kiungo wa Simba Clatous Chama sasa aliporejea Msimbazi. Hata hivyo, umetokea mgawanyiko kwa baadhi ya mabosi wa Yanga kuhofia kiungo huyo anaweza kuwavuruga tena, wakipendekeza hata akirudishwa asipewe mkataba mwepesi ili umfunge na kumtuliza, huku wengine wakitaka atolewe kwa mkopo arejee Yanga kama ikifikia hatua ya makundi ya Afrika msimu ujao. Bwana, hayo ndo mambo hivyo yalivyo. Morrison huyo na mambo yake hayo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada. Kwa sababu naomba nikutakie utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.